Sana huko nje.
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo katika kikao maalum kilichowakutanisha viongozi wa wizara, wafanyabiashara na maafisa wa usimamizi wa kodi kwa lengo la kulipatia ufumbuzi tatizo la upandaji wa bei za bidhaa. Mheshimiwa Hemed amesema sio jambo jema kwa wafanyabiashara kukiuka miongozo na taratibu zilizowekwa na serikali juu ya bei za bidhaa kutokana na upandishaji wa bei unaosababisha usumbufu mkubwa kwa wananchi, hasa wale wa kipato cha chini.
Bei zimekuwa zikipanda, mimi nasema ovyo ovyo kidogo. Wananchi wanalalamika sana huko nje. Mafuta kuna watu wanauza 80,000 dumu lile, wanauza 78,000, wanauza 77,000. Jambo ambalo ukiangalia muda mchache uliopita tulikuwa tuko chini ya hapo.
Ameeleza kuwa wananchi wamekuwa wakiitupia lawama serikali yao kwa kuona hakuna unafuu wa bidhaa hasa za chakula, jambo linalosababishwa na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu. Katika kikao hicho, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alilazimika kupiga simu kwa wauzaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi ili kulinganisha gharama za bei wanazonunulia wafanyabiashara hao na bei wanazouzia wananchi na kugundua kuwa kuna tofauti kubwa ya bei hizo.
Assalamu alaikum. Boss, today the prices FOB for September shipment, including vitamin A under your brand, is as follows. 20 liter 21.82, the 10 liter $11.14.
Umesikia?
Nasikia.
Ngapi?
21.8.
Lini hiyo?
Ya leo.
Ya leo. Sasa wanasema umenunua 22 wapi? Sasa ndio yajayo wanafurahisha ndio haya. Kwa nini tunafanya hivyo wafanya biashara? Hili halifai. Na mimi nimekwambieni kama mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, hili halifai. Wenzangu, Mheshimiwa Waziri wa Biashara ameeleza vizuri, Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameeleza vizuri, Katibu Mkuu ameeleza vizuri. Tusifike huko. Twendeni kwa mujibu wa utaratibu na tuheshimu sheria zetu.
Amewataka wafanyabiashara hao kupunguza bei za bidhaa mara moja kabla serikali haijachukulia hatua za kinidhamu dhidi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kwa kuwafutia kibali cha kufanya biashara Zanzibar. Nao viongozi wa wizara zenye dhamana ya usimamizi wa kodi na kudhibiti bei za bidhaa walimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa.
Tatizo kubwa, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tulilokuwa nalo ni wafanyabiashara kukwepa utaratibu huu. Tunapoweka bei elekezi tulizokubaliana, ikiwa pametokea jambo lolote, huwa hawarudi kwetu, wanapandisha. Ni kama ulivyosema, bei zinapanda godown.
Naye mfanyabiashara maarufu Zanzibar Said Nasir Bopar amewataka wafanyabiashara wenziwe kuwa waaminifu kwa kuonea huruma wananchi kutokana na upatikanaji wa bidhaa hizo katika soko kuwa wa kuridhisha.
Kwani jamani tufanye hivyo, tutafuta nini? Hebu tuambizaneni jamani, hii pesa tushapandisha, tushapata faida kubwa, mwisho wake tuumiza wananchi. Itaonekana serikali inapandisha bei, kumbe sio serikali, sisi wafanya biashara. Tukaeni kitako, tutizameni, tutafuta riziki halali, tuwekeni faida kidogo reasonable.
Katika kikao hicho kilichowakutanisha wadau kutoka sekta mbalimbali, kimetoka na azimio kwa bei la dumu moja la mafuta liuzwe kwa bei ya shilingi 75 kutoka shilingi 82,000 ikiwa ni tofauti ya 7,000. Nikiripoti kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.